Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Katika hali ya kumalizia kile kilichobakia katika risala al-usul al-thalatha, tulianza kuzungumzia anwa'u at-tawaghit, aina ya taghut, baadhi ya wale ambao huitwa taghut, kama alivyotaja Imam al-Mujaddid kuwa wako wengi, lakini wale magwiji walio juu kabisa ni hawa aliyowataja watano. Na tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: ومن حكم بغير ما أنزل الله. Katika hawa taghut ni yule anayehukumu kwa sheria ambayo hakuiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. قال: الخامس من حكم بغير ما أنزل الله، ودليله قوله تعالى: يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. Sheikh Al-Fawzan asema hii au huyu ni aina ya tano tawaghit, anayehukumu kwa asichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Na dalili ya kuwa anayehukumu kwa ambacho hakukiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ni taghut ni kauli yake Allah aliposema yuriduna an yatahakamu ila taghut, wanataka kuhukumiana kwa taghut, kwa sheria isiyokuwa ya Allah. فالذي يحكم بغير ما أنزل الله مستحلا لذلك يكون طاغوتا. Kwa anayehukumu kwa asichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala au kwa ambacho hakukiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sharti mustahillan lidhalika. Na hapa ndipo wanapoanguka khawarij, sababu khawarij wao moja kwa moja asiyehukumu kwa sheria isiyokuwa Allah humtia katika kufrun akbar, wakamtoa katika Uislamu. Lakini ahlus sunnati wal jamaa wasema kwa sharti mustahillan lidhalika, awe ahukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah akiitakidi kuwa ni halali, kuwa yajuzu, basi hapa atakuwa yeye ni taghut. والذي يقول إنه يجوز أن يتحاكموا إلى القانون أو إلى العوائد في الجاهلية أو عوائد القبائل والبادية ويترك الشرع، يقول هذا حلال أو هذا يساوي ما أنزل الله. فإذا قال إنه أحسن مما أنزل الله أو يساوي ما أنزل الله، أو قال إنه حلال فقط ولم يقل إنه يساوي ولا أفضل، قال حلال جائز، هذا يعتبر طاغوتا، وهذا بنص القرآن. قال تعالى: يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت، سمي طاغوتا لأنه تجاوز حده. Hapa katika haya maneno Sheikh Al-Fauzan aeleza ni wakati gani anayehukumu kwa sheria isiyokuwa Allah ataitwa taghut. Akaanza kusema anayesema innahu yajuzu an yatahakamu ila alqanun, kwa yajuzu watu kuhukumiana katika kanuni zilizotungwa na akili za watu au katika yale ambayo yamezoeleka na watu wa jahiliya, tamaduni zile za watu wa jahiliya au makabila, kila kabila na utamaduni wake ndivyo wanavyohukumiana, au mabedui kule watu wa badia wakawacha sheria ya Allah akasema hii ni halali au hii ni sawa na kile alichokiteremsha Allah, hakuna tofauti. Akisema kuwa pia ni bora kuliko hukumu ya Allah au ni sawa na hukumu ya Allah, au akasema ni halali bila ya kuifadhilisha, katika hali zote hizi huyu mtu atazingatiwa kuwa ni taghut. Akihukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah akasema ni halali, pamoja na kuwa mimi naitakidi sheria ya Allah ni bora, lakini hii pia yafaa, hapo atakuwa shakufuru na kutoka katika Uislamu. Pili, akisema kuhukumu na kanuni ni sawa na hukumu ya Allah, hakuna tofauti, pia katika hali ya pili atakuwa ametoka katika Uislamu, ni taghut. Hali ya tatu ambayo ni mbaya zaidi, akasema hizi kanuni ni bora zaidi kuliko hukumu ya Allah, hapo atakuwa mimbabi au la, ashatoka katika Uislamu waliyadhu billah, na ataitwa taghut. Ama akihukumu kwa sheria isiyokuwa Allah bila ya kuhalalisha, aitakidi kuwa yeye ni mkosi na hii si bora kuliko sheria ya Allah, hapo atakuwa amefanya kufrun asghar ambayo haimtoi katika Uislamu. Qala amma man hakama bighairi ma anzala Allah wa huwa yuqirru anna ma anzala Allah huwa alwajib littiba'uhu walhaq wa anna ghayrahu batil wa annahu yahkumu bibatil فهذا يعتبر كافرا الكفر الأصغر الذي لا يخرج من الملة. الشيخ الفوزان سيما ama akihukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah na huku akiri ndani ya nafsi yake na ajua na akubali kuwa kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika sheria ilikuwa ni wajib kifuatwe na ndiyo haki, na kisichokuwa hicho ni batil, na kuwa ahukumu lakini ajua ahukumu kwa batil, huyo atazingatiwa kuwa amefanya kufuru ndogo ambayo haitamtoa katika Uislamu. Lakinahu ala khatarin adhim, lakini yuko katika hatari kubwa sana. Ala tariqin qad yasilu bihi ila al-kufr al-mukhrij min al-millati idha tasahala fi hadha al-amr, yuko katika njia ya kumpelekea yeye katika kufur waliyadhu billah itakayomtoa katika Uislamu ikiwa atalichukulia ni sahali ili jambo akaendelea nalo, laweza kumpeleka kwenye kufuru kubwa waliyadhu billah. Wa amma man hakama bighairi ma anzala Allah an ghairi ta'ammudin bal an ijtihadin, na kuna hali nyingine ya mja kuhukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah bila ya kukusudia, kwa kufanya ijtihad. Wa huwa min ahli al-ijtihad min al-fuqaha, na yeye amefikia daraja kuwa aweza kufanya ijtihad katika wanaovyuoni wa fiqh. Wajtahada walakin lam yusib hukm Allah, akajitahidi lakini hakuipata hukumu ya Allah, akakosea. Wa akhtaa fi ijtihadihi, akakosea katika ijtihadi yake. Fahadha maghfurun lahu, huyo amesamehewa, huyo amesamehewa kwa sababu hakukusudia. Qala Allah, qala sallallahu alayhi wasallam, idha hakama al-hakim fajtahada thumma asaba falahu ajran, Anapohukumu hakimu akajitahidi akapata, atapata ajri mbili, ajri ijtihad na ajri ya kupata. Wa idha hakama fajtahada thumma akhtaa falahu ajrun, na akihukumu kajitahidi akakosea ana ajri moja ya kujitahidi na lile kosa amesamehewa. Li'annahu lam yata'ammad al-khata' huwa yuridu al-haqqa wa yuridu muwafaqata hukmi Allah azza wa jalla. Yeye hakukusudia lile kosa, anachokikusudia yeye ni haki, ataka yeye hukumu yake iyafikiane na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikatokea kuwa amekosea. Lakinahu lam yuwaffaq lahu fahadha yu'tabaru ma'dhuran wa ma'juran, lakini hakuwafikishwa kuipata ile haki, amejitahidi akakosea, huyu atazingatiwa kuwa amepewa udhuru na ana ajri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ijtihada aliyoifanya. Kwa sio kila anayehukumu kwa isiyokuwa sheria ya Allah ni kafiri. La, hili jambo ni tafsil katika sheria. Na kile wanachokifanya Khawarij, Khawarij wao hawana kitu kama hicho. Viongozi wote mwanzo wa nchi za Kiislamu, maadamu hakuna sheria ya Allah hukumu pale, wote nani? Makafiri. Kisha sasa yaja tasalsul sasa, na wale mawaziri na nani si wasaidiana yeye makafiri bado. Na wale walioko chini ya mawaziri wanaofanya kazi katika serikali nani? Makafiri. Twenda hawa jamaa wakashuka wakashuka. Kuna mmoja umuita nani, Abu Qatada Al-Falastini, utunga tunga vitabu, huyu ndio mwerevu wa wajinga kidogo. Huyu asema hata wale wanaotandika matandiko pale Makka pale, sababu alianza kwa kufurisha viongozi wa Saudia wote, akasema na washuka mpaka wale wanaotandika katika yale mahoteli ya Makka pia makafiri. Kwa nini? Kwa sababu wafanya kazi katika nchi ya kikafiri. Na huyu ndio akasema kuwa ad-dawlatu as-saudiya kafira, hii daula Saudia makafiri wote, wala astathni Makkah wal Madina, hata Makka na Madina nchi za kafiri zote. Kwa hivyo waliko Makka pia afanye nini? Afanye hijra, aondoke Makka. Salala, wewe umeshinda hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema la hijrata baada al-fath, hakuna hijra baada ya fathu Makka, bimaana Makka itabakia kuwa ni nchi ya Kiislamu ila qiyam saa. Lakini huyu bwana asema pia Makka watu wafanye hijra, watoke, sababu ni nchi ya kafiri. Taib, ikiwa hii ni nchi ya kafiri, imebakia nchi gani katika hizi nyingine za Waislamu kuwa ya Kiislamu? Kwa zote ni na hawa jamaa hukufurisha. Usishangae mpaka mmoja wao, kuna mmoja wao amesoma kitabu gani nasahau, amesafiri akaenda nchi nyingine, kule wakafanya mjadala hivi, akaanza kukufurisha, hata wewe pia una citizenship wewe ya nchi kafiri, wewe pia kafiri. Akaulizwa, kwani wewe ulisafiri vipi? Si wewe unatoa passport ile nchi yako uliotoka, na wewe wasema ile nchi yako kafiri. Kwa hivyo na wewe pia asema yeye, mimi nilikufuru nikachukua passport ili nisafiri, ndivyo kuja huko nikasilimu, na pia nikirudi nitakufuru, alafu kifika kule jamaa wajinga kweli kweli. Yani wamefikia hali ya ujinga kiasi hiki. Na wale wawili nafikiri ametaja Imam al-Ajurri kama sikukosea katika sharia, mmoja katika ulama wa salaf, walikuwa watufu katika al-Kaaba. Mmoja akamwambia mwenzake, hao watu wote wanaotufu hapa makafiri, mimi na wewe tu Waislamu. Yule mwenzake akaona sasa huu kweli tuko pamoja, lakini hii sasa too much. Amwambia, jannatun arduha as-samawati wal ard uiddat li wa lak, ile pepo ile ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, tumewekewa mimi na wewe tu. Taraktuha lak, mimi basi ninakuachia wewe, ingia peke yako, mimi niko na hawa wenzangu, wewe baki na wewe. Yani hawajali. Hapa hapa Tunapoishi kwa mfano, atahukumiwa kuwa kadhi nani? Kafiri, sababu afanya kazi katika nchi ya kafiri, na wale walioko chini yake makafiri, na nyinyi mnaoishi hapa Na hili msione eti walificha, walizungumza wazi. Na mimi nishawaeleza ikhwa, kuna tukio ambalo mimi nimeliona mwenyewe. Kulikuwa na aqdi zawaj wa aqdi nikah msikiti fulani. Mmoja wao katika hao watu wa kukufurisha watu atoa darasa pale, zile zao za fitna. Na hizi si darasa, ni maneno tu ya kipuzi ya hamasa, wala hakuna faida kubwa yote inayopatikana, wala hakuna faida. Sasa anayeozesha ni kadhi. Ile harusi ilikuwa anaozesha ni kadhi. Na wakati ule chief kadhi nakumbuka alikuwa Hamad Qasim. Amekuja pale, akiingia msikitini, mimi nimeingia baada ya adhana, tumekaa pale azungumza tu jamaa. Jamaa alipomuona kadhi ameingia akanyosha mkono. Naam. Hukumu ya kadhi nini? Na kadhi ameingia pale. Akasema kafiri. Mbele yake jamaa wana jur'a, wana ujasiri wa kijinga. Sema kadhi kafiri, na yuko pale pale. Basi kaendelea kuzungumza, akakashifu, akazungumza. Mara kafika wakati wa swala. Wakati wa swala imamu akasema kadhi yuko hapa. Hapa na tuswalishe. Kafiri atuswalishe sasa. Tafanya nini nyinyi? Kadhi akaswalisha, nikaona waswali. Sasa vipi nyinyi? Si msema kafiri huyu, alafu nyinyi mwaswali nyuma ya kafiri. Wako na wengine ambao hawaswali kweli, yani wangewacha ile swala pia nyuma yake, lakini wakaswali nyuma yake, kaswali akamaliza swala wakaenda zao. Lakini ndio ujue yani ile hali wanaokuwa nao watu wakiwa na itikadi potofu kama hizo. Na ndio maana hawajali kwenda sehemu mtu akaweka vilipuzi ya kauli ya mbali watu, hajali. Yeye ajiona kile anachokifanya ni sawa kabisa na makosa yote. Watu ambao hawahusiki na jambo lolote, akaua yeye akawamaliza, wala hajali. Na pia pengine pale ndani pakawa na Waislamu pia akawaua na wale Waislamu, kisha akwambia si uenda peponi wale. Yani yeye awasaidia kwenda haraka peponi. Sio wafahamu. Hizi fikra zimeharibu sura ya Uislamu vibaya sana. Na media leo utaona watu hawa ndio ya wachora kwa undo Uislamu. Na wengi katika watu hawajui Uislamu isipokuwa ule. Ule ndio Uislamu. Na ukizungumza mazungumzo kama haya tunayozungumza, wewe tu nani? Munafiki wewe. Wewe mnafiki tu wewe. Na subhanallah, yani ikiwa wao wajua ama hawajui, wafanyia khidma makafiri kubwa sana. Yani makafiri wataka vile ili waharibu ile sura ya Uislamu. Uislamu unaochorwa katika picha ya ulimwengu leo ni ule. Ule ndio Uislamu wa watu waovu, makatili, wauaji. Ni watu ambao hawana huruma kabisa. Lakini subhanallah, ukirudi katika Uislamu wenyewe uko wapi na vituko vya Khawarij viko wapi? Vitu viwili tofauti kabisa. Lakini ndivyo wanavyofanya. Na hawajali kumwaga damu, hawajali kabisa. Yani waweza kukuua wewe kama waua mbu, si chochote kwao, bali kwao ni mafkhara, ni sifa. Kule kuua watu ambao hata hawahusiki kwao ni sifa. Hebu angalia wewe, waweza kufanya mahali tukio wakaua watu wengi, mamia ya watu wakafa. Kisha pia katika hili jambo lao ovu, pengine wao waona ni ibada, wao waona wamepata thawabu, si ndio? Kama mtu kweli amfanyia ibada apata thawabu, basi sio yuona ikhlas yoificha, sio mafahamu, aificha ile ibada yake ibakie baina yeye na Allah. Wao wasijui watekerenywa na nini yani. Haipiti siku mbili wasikia video imetoka, sisi ndio tumefanya yale matukio na hivi na hivi, ati ajisifu kwa kufanya uovu. Ghafla umona mtokea.
Tukio washalifanya, washaua watu, washamaliza watu, kisha pia wasubiri wajitokeza mara moja, dakika moja mbili hivi wasikia video imetoka, yani sisi ndio tulikuwa tumepanga na tushamaliza, mission accomplished, tushamaliza sisi ya kuua watu. Hawakufanya kitu. Watu wamekwenda kununua mayai na tomato na vitunguu supermarket, wewe uwaua. Hii ndiyo pepo hii. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sijui huu ni Uislamu gani unaofahamu. Sijui ni Uislamu gani wanauelewa watu. Vichwa vibovu kabisa. Sallallahu alaihi wasallam. Qala walakin la yajuzu ittiba'uhu ala al-khata. Ikiwa kwa mfano mwanachuoni amejitahidi akakosea, sisi tusema ana udhuru, amejitahidi, ana ajiri moja ya kujitahidi, lakini haifai sisi kumfuata katika lile kosa. Sisi tutajua lile ni kosa, tutaachana nalo na yeye tumpa udhuru. La yajuzu lana an nattabi'ahu ala al-khata, ama sisi kumfuata katika kosa la haijuzu. Wa min hadha ijtihadatu al-fuqaha allati akhta'u fiha au ijtihadatu al-qudati fi al-mahakim. Na katika hili ni zile ijtihadi walizozifanya wanaovyuoni wa fiqh wakakosea, au ijtihadi walizozifanya makadhi katika makoti, akatoa ijtihad akahukumu, kumbe amekosea. Sisi tutampa udhuru kuwa amejitahidi akakosea na ajri, lakini hatutamfuata katika lile kosa lake. Asema idh ijtahadu وبذلوا وسعهم في طلب الوصول إلى الحق ولكن لم يوفقوا فخطأهم مغفور. Sababu walijitahidi kuipata haki lakini hawakuipata. Kwa hivyo kwa ijtihadi yao hawakuwafikishwa katika haki, wana udhuru kwa kuwa wamejitahidi, hakuijua haki, hakuwafikishwa kwenye haki, na lile kosa alilolifanya maghfurun lahu, amesamehewa tayari kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutasimamia hapo insha Allah taala. Kilichobakia nafikiri ni darasa mbili hizo. Kwenye juma litakalokuja insha Allah taala tutamaliza risala al-usul al-thalatha, na nitawaeleza insha Allah taala baada ya kitabu hiki tutasoma kitabu gani biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fik.